Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Usiku wa kuamkia Julai 20, 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi lakini pia na utenguzi, au tunaweza tukasema amemtoa kwenye nafasi aliyokuwepo kiongozi mkubwa wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na kumpeleka sehemu nyingine. Lakini pia Rais Samia amemteua mtu mwingine kuweza kushika nafasi hiyo ya ukuu wa jeshi la polisi nchini ambayo ilikuwa inakamatwa na IGP Simon Sirro. Wengi wametamani kujua kwa nini Rais Samia amefanya uteuzi huu wa kumwondoa IGP Sirro kwenye nafasi ya IGP na kumpeleka sehemu nyingine, lakini pia kumleta mtu mwingine kuja kushika nafasi hiyo ya IGP. Taarifa iliyotolewa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna wa Polisi Camillus Mongoso Wambura na kumteua kuwa Inspector General na mkuu wa jeshi la polisi nchini, yaani IGP. Kupitia taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Zuhura Yunus, imeeleza kuwa uteuzi huo umefanyika usiku kuamkia Alhamisi ya Julai 20, 2022, ambapo kabla uteuzi huo alikuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Yaani inamaanisha kabla ya Camillus Mongoso Wambura kuteuliwa alikuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Lakini pia Rais Samia amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Wakati huo huo amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamis Kingai kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yaani CDI. Lakini pia amempangia kituo balozi Luteni General Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Lakini pia amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huo umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao katika wadhifa mbalimbali. Amemteua Kamishna Polisi P Liberati Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic. Anachukua nafasi ya CP Hamadi Hamis Hamadi. Lakini pia amemteua kamishna polisi CP Hamadi Hamis Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Anachukua nafasi ya kamishna polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua kamishna polisi CP Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Constantini Shilogile kuwa kamishna polisi jamii. Anachukua nafasi ya CP Musa Al Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Lakini pia Mheshimiwa Rais amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Hamis Kingai na kumteua kwa mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai. Ya Kingai nimeshakusomea mtazamaji wangu, lakini nimeona pia nirudie mwisho ili uweze kujua kwamba yeye ndo amekuwa DCI, yaani mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kama tukumbuka, Kamishna Kingai ni kamishna ambaye alitoa ushahidi kwenye kesi ya viongozi fulani wa vyama vya upinzani ambayo iliwahi kuendelea nchini kwetu. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, na imeletwa kwako na mimi Limu Grandson kutoka hapa Limu Media. Tafadhali nikukumbushe, ambaye hujajiunga nasi uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Wale ambao walitamani kujua kwa nini IGP Simon Sirro ametolewa kwenye nafasi ya IGP na kupelekwa kuwa balozi, ni kwamba ni utaratibu wa kawaida kwa viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa jeshi la polisi kugaiana kijiti au kuachiana nafasi pale ambapo mtu fulani ameshaitumikia vizuri kwa muda fulani na sasa anatolewa ili mwingine hajashika nafasi hiyo, na yeye anapelekwa kwenda kushika nafasi nyingine ambayo inaonekana pia ataitendea haki kama alivyotendea haki IGP.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.